Refresh.
And of course, going down to business, leo tupo na ZEE Cutie na tumezungumza naye kuhusiana na suala zima la Superwoman katika entertainment industry, na tumepiga story naye kama moja kati ya wasanii ambaye yuko kwenye project ya Superwoman. Leo basi amewajibu mashabiki zake ambao wanaomdai kutoa album ama EP kutokana na project chache ndani ya mwaka. Z, what's happening?
Nitaendelea kutoa single. Nitaendelea kutoa single hivyo hivyo moja moja, sio mbaya. Yeah.
Hautaki kabisa masuala ya album.
EP album bana, tuachie hao wanaoweza. Mimi kwa kweli bado. Kwa sasa hivi bado nitatoa, lakini bado kidogo.
Kinachokatisha tamaa sana ni kipi?
Support bado inakuwa ina shake shake. Na kitu ambacho naogopa ni kupoteza nyimbo ambazo naziamini mimi kwenye kazi zangu. Unajua kuna baadhi ya nyimbo unajua kabisa dai hizi zitanisogeza sehemu fulani. Alafu nikizitoa kwa pamoja na support ninayopata ni ndogo, bora tu niendelee kutoa solo solo. Raia wakinielewa, mimi mashabiki zangu sometimes hawaelewekaji. Leo anakuchekea, kesho anakuta sehemu, wewe una lolote. Kwa hiyo ngoja tu niendelee kuomba Mungu, mambo yakikaa sawa nitatoa.
Pia amezungumzia kuhusu mahusiano yake na Stan Bakora kwa sasa yapo. Je, yeah, tangu afanye ile interview na Refresh na kuanza kurushiana maneno mtandaoni.
Nimekuwa kama kigagulo tu, sitakiwi tena.
Baada ya pale
Hanitaki, mahusiano yamekuwa mchongo, kwa hiyo sio kitu kibaya. Hatutakani, yani hanitaki na mimi sio mbaya, simtaki vile vile, kwangu na tatizo. Yeah.
umejifunza nini kupitia mahusiano yako hayo?
Sijajifunza kitu chochote zaidi, naona kama na mimi nakuwa comedian.
Au hutaki tena makomedia?
Naona kama na mimi naanza kuwa mchekeshaji. Yaani sielewi, naona tu watu wakiniona wanaweza wakacheka, wanauliza maswali ya mchekeshaji. Kwa hiyo najikuta kama mahusiano yangu nimekuja kuwa mchekeshaji, comedian tu basi.
Lakini pia tusitegemee kuwa na mahusiano tena na mchekeshaji.
Yanafurahisha.
Sababu inakuwa sio serious.
Hamna, yako serious lakini ni unajikuta tu unakuwa comedian from nowhere. Lakini ni mtu mzuri, siwezi kumsema vibaya. Ni mtu mzuri mshikaji, ila ndio hivyo hanitaki tena, nitafanyaje?
Refresh.